Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 4 mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kuna udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ziara ya Kamala yaanza kulipa, kampuni za Marekani zaja kuona fursa biashara uwekezaji, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika CAG ainika hasara fedha za umma, abaini kasoro washtakiwa kukiri kwa DPP, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika bunge latoa agizo TAMISEMI afya utaratibu wa ajira, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Mabalozi waridhika hatua kukabili mabaga, habari katika ukurasa wa 3. Serikali hakuna tatizo ndege kutua usiku kia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika wanandoa waliokufa ajalini Dodoma wazikwa daa, habari katika ukurasa wa 4. Wawili mbaroni lita 2120 mafuta SGR, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika mameneja NEMC wabanwa mifuko ya plastiki, habari katika ukurasa wa 20. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni majanga. Ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali yabainisha madudu katika taasisi mbalimbali za umma. NHIF kinara wa hasara wa mashirika yasiyokuwa ya kibiashara. Kamati za LAAC, PAC zatoa kauli, habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 2, ukurasa wa 3 pamoja na ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari hii ikigusa maeneo mbalimbali ikiwemo reli ya SGR, MV Victoria shilingi bilioni 21, TTCL, lakini pia wafungwa. Mwananchi pia limeandika mahakimu wadaiwa kunaswa kwa rushwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Je, maziwa waondoa vumbi mwilini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 16 hadi ukurasa wa 17. Kumbukizi ya Bedi Amani Karume, habari katika ukurasa wa 12 hadi ukurasa wa 15. Adadi hukumu ya kifo ibaki kwa ugaidi uhaini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika sakata la ununuzi wa Tanga Cement laibuka bungeni, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Ijumaa ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni CAG atema cheche nyingine Dodoma, azidi kuanika kwa kina aliyoyabaini katika ukaguzi wake, akizishukia mamlaka za maji, habari katika ukurasa wa 4. Serikali yataja matunda ziara ya Kamala nchini, habari katika ukurasa wa 4. Watoto watumbukia chooni wafariki, habari katika ukurasa wa 5. Habari hii ni kutoka Tabora. Mfumo wa benki wakala wakuza biashara, habari katika ukurasa wa 4. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Majira ni serikali ya mwaga magari ya wagonjwa, habari katika ukurasa wa 2. Watalii wa ndani waongezeka asilimia 199, habari katika ukurasa wa 2. Machafuko Jerusalem yazusha wasiwasi, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika NEMC yafunga kiwanda bubu, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele, ripoti ya CAG nchi inatafunwa, habari ni katika ukurasa wa 2. Wahamiaji haramu watafuna bilioni 3.7 magerezani, mikopo milioni 896, vikundi hewa 48, matumizi ndege bilioni 70, mapato bilioni 45, vyura Kihansi watunzwa kwa bilioni 6 Marekani, wadaiwa hewa bilioni 21 TTCL, hasara bilioni 204 NHIF bilioni 20, Boeing 2 kutotumika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika wabunge wataka utekelezaji maagizo aliyotoa Rais Samia, habari katika ukurasa wa 3. Uwekezaji MSD waleta neema kwa wagonjwa wa figo, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti Nipashe limeandika serikali yasema Ugonjwa wa Marburg haupo tena nchini, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele michezo limeandika Simba Yanga na mechi za kiumeni, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni CAG abaini madudu bilioni 11 fedha za mapato ambazo zilikusanywa na mamlaka za serikali za mitaa hazikupelekwa benki. Dati wakala huo ulifanya malipo ya milioni 135.82 kwa wauzaji mbalimbali waliotoa risiti feki za EFD. Mamlaka tatu za serikali za mitaa zilitoa mikopo ya shilingi bilioni 895.94 kwa vikundi 48 ambavyo havikuwepo. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika kibano washukia waliongeza malipo ununuzi wa ndege, habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika polisi wakamata vipande 45 vya meno ya tembo Zanzibar, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi kuongoza dua kumwombea mzee Karume, habari katika ukurasa wa 3. Ziara ya makamu wa rais Marekani yaendelea kushusha rehema nchini, habari katika ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika baba adaiwa kumuua mwanae akimtuhumu kumfumania, habari katika ukurasa wa 15. Rais Dr. Samia alivyoifungua Chato, habari katika ukurasa wa 11. Anusurika kifo baada ya kujikata uume, habari katika ukurasa wa 10. Kinana asisitiza vijana waandaliwe kuwa viongozi bora, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba waapa kupambana, Yanga kicheko, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti Uhuru ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Tanzania Leo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni agizo la Samia kufyeka vigogo, Dr. Nchemba avunje ukimya asema, habari katika ukurasa wa 3. Rais Samia aboresha utendaji MSD Tukai waacha kuagiza barakoa kutoka nje, habari katika ukurasa wa 3. Mwinyi tumejikita kuimarisha sekta ya utalii, habari katika ukurasa wa 2. CAG TTCL inadai bilioni 21 wanaodaiwa hawawajui, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mbeto tumuenzi Karume kwa vitendo, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika ziara aliyofanya Kamala imeleta matunda tax, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Ikulu yatoa onyo utapeli mtandaoni, teuzi za rais, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti Tanzania Leo. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, Ijumaa ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tanzania Leo inatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kaeni kwa kutulia, Simba Yanga zapata ramani ya kutoboa nusu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika Mayele amshtua Nabi akwama, habari katika ukurasa wa 2. Robertinho hapa freshi asema Simba ni kubwa, atuliza mashabiki, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dua aipa mchongo Mtibwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Zahera anza upya polisi, habari katika ukurasa wa 3. Baka sasa wamlilia Messi, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika chama la wana mikwara mingi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Akili za kijiweni, jarida la Jiachie, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika TPL leo Ijumaa ni Polisi Tanzania versus Singida Big Stars, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Championi Ijumaa ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Yanga Rivers wameingia kwenye mfumo, yatamba tunawapiga nje ndani, mabosi kicheko tupu, Mayele ya hapa Rivers wajibu mapigo live kutoka Nigeria. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Mbrazil wa Arabu, mbona tunaenda nusu kafa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Safari ya Simba ligi ya mabingwa Lakini pia gazeti hili limeandika kocha mkongo Simba, fanyeni hivi mtoboe kafu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga Sports Club ya mshusha da kiungo wa Simba, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Senzo, Yanga njia nyeupe nusu fainali kafu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi. Usisahau kuacha maoni yako kwenye comment hapo chini, lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii.